Nirvana inaletwa kwako na Guinness Smooth
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing.
pamoja na Kiss Condoms.
Kiss Condoms. Just kiss it.
Mrembo wa sura, mkali wa sauti na makasheshe yenye maajabu.
Hauna maajabu. Hauna maajabu.
Mwanamuziki Lulu Diva ndani ya Nirvana msimu huu wa wapenda nao. Mwanaume gani anampenda?
Kweli mimi napenda sana mtu ambaye ananihudumia. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo.
Analitunzaje penzi sasa?
Nitamtengenezea juisi ya tende, sijui nini.
Kisha DKT Tanzania waeleza juu ya lebo yao mpya ya mipira ya kinga Kiss Condoms.
Kama ni mwanamke ameingia kwa duka, lazima ataichagua Kiss.
Halo na karibu kwenye kipindi nambari 1 Tanzania na Afrika Mashariki kwenye staili za maisha, mitindo na urembo, Nirvana, ukiwa na mimi The Gracious Kitama, Mr Fashion, huku nikipewa nguvu kabisa na kinywaji murua kwa watu wastaarabu, vijana wajanja kama mimi na bibi Lulu Diva hapa, kinywaji cha Guinness Smooth. Wakati unafurahia kinywaji chako hiki baridi kabisa, ni kuambie kwamba wiki hii tunaye Lulu Diva ambaye yeye atakuwa akizungumza kuhusiana maisha yake ya kimapenzi, huku bado tukiwa kwenye ule msimu wa malavidavi, yani Valentines. Kisha kampuni ya DKT Tanzania wakieleza kwa undani juu ya lebo yao mpya ya mipira ya kinga ya Kiss Condoms. Na kabla hatujamaliza, bibie Nandy African Princess yeye kumgeza Beyonce. Je, amepatia au la kwenye kijivazi hiki? Ladies and gentlemen, Nirvana inaanza sasa.
It's the kids, baby.
Lulu, happy Valentine's. Tupo Terrace Slipway, Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, na hapa tunapata mlo wa jioni, yani dinner ya Valentine's. Ni Hussein huyo akitumwagia maji. I like water kabla ya just before everything else.
Tusali.
Okay.
Yeah. Kwa sisi Waislamu sala yetu ni fupi sana. We just say bismillah, lakini I need kubless chakula kabla hatujakula.
Wow.
Yeah.
Umenisurprise kidogo hapo. Sikutegemea Lulu Diva na dini.
Yeah.
Sikutegemea kwamba wewe ningekuwa ni mtu ambaye kabla ukula unakumbuka
Kusali.
kubariki chakula, kusali.
Yeah.
Hii inatoka wapi? Sababu nikikuangalia sikuoni mtu wa hivyo sana.
Labda ni kutokana na jinsi ambavyo labda nimefaulu kujiweka vile ambavyo nataka watu waone. Unajua, inawezekana nimeamua tu kufanya maisha yangu watu waone ninavyotaka mimi wao waone, lakini si kwamba maisha yangu ndio yako hivyo. So najaribu kutofautisha maisha yangu halisia na maisha yangu ya muziki, ya sanaa and all that, yeah.
Lakini wewe ni mtu ambaye unapenda dini na umekulia kwenye dini.
Sana.
Nieleze zaidi.
Wa kwanza alikuwa mamangu. Nakumbuka ilikuwa ni mara ya kwanza mimi niligombea umisi. Ilikuwa ni Miss Kibaha.
Okay.
Ilikuwa ni mwaka 2012.
Okay.
Mwaka 2012 ambao nilikuwa bado nasoma. Nikatakuwa niende Miss Tanzania. Kama nilishinda Miss Kibaha, nikashinda Miss Pwani, Miss Tanzania. Mama akaniambia ukienda hujanyonya ili ziwa. Nikasema ya nini nipate laana?
I see.
Nikaacha. Yeah. Kutokana na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaongeleka kuhusiana kwamba ukienda kwenye Miss Tanzania vinavyotokea. Kwa mamangu akawa na uoga kwamba binti yangu sitaki apitie hivyo vitu.
Wow. Wow.
Akanikataza.
Unadhani kama mama asinge, nasema kupiga mkwara, lakini asinge kukataza kuendelea na safari yako Miss Tanzania, unadhani maisha yako yangebadilika kuwa kwenye urembo?
Yeah. Yeah.
Unadhani ungeshinda kuwa Miss Tanzania mwaka 2012 ambao ulikuwa mwaka Bridget Alfred kama nakumbuka?
Aha. Yeah. Sio ningeshinda, unafikiri ningeshinda? Unaongelea kwamba ningekuwa ni Miss Tanzania mwaka 2012. Mimi ndio ningekuwa nimechukua lile taji. I'm telling you that. Yeah.
Umeshawahi kuwa na mwanaume kwa ajili ya pesa tu, yani umpendi kivile, lakini ana provide?
I think na kanuni zangu za maisha ambazo zinanifanya zinaendana na mambo lazima uprovide.
Aha.
Kwa hiyo inanikuta kwamba hivi kwa sababu ukiwa umeshakizi vigezo lazima nikupende.
Aha.
Yeah.
Ambapo kwamba yani kama akiwa na uwezo wa kuprovide vizuri lazima mapenzi yanakuja.
Yeah. Yani I'm this girl ambaye kwanza kabisa sipendi mwanaume yote ambaye I think atakuwa ni mzigo kwangu. Leo mimi I have a family ambao mimi nawasaidia.
Yeah. Yeah.
Lengo na family naongelea, sina mtoto mimi, ila ninaye mama ambaye ni mgonjwa, anaumwa.
Yeah.
Mama yangu per month ili kuweza kukizi mahitaji yake usiwe na chini ya milioni hizi 2. Kodi yangu silipi chini ya dola 1,000. Kodi yangu ninapokaa.
Milioni 2 na ushe nyingine.
Yaani hiyo sio chini. Haimaanishi nimesema nalipa dola 1,000. Sio chini ya dola 1,000 per month. Ni kwamba hivi dola 2,000 kuendelea. Maybe nalipa dola 2,500 au dola 2,800, maybe 3,000. Yaani hapo haishuki hapo dola 1,000 kodi yangu. Gari yangu mimi naeka mafuta katika mizunguko yangu. Nikishuti video natakiwa niweke hela na niweke budget almost milioni 8, milioni 10.
Nywele yako.
Nywele yangu nanunua ni milioni 1 laki 5, milioni 2, laki 7, laki 8. Siwezi kununua nywele laki 3 au laki 5. So unaweza kuona kabisa kwamba natumia hela gharama nyingi kwa sababu unaambiwa huwezi kutumia kitu ambacho huwezi kuwa unakiingiza. Nafanya kazi pia kwa bidii na kazi zangu ninazofanya inatokana na matumizi yangu ninayoyatumia. Nikiona kazi yangu inaenda tofauti basi nitapunguza matumizi. Lakini nikiona kwamba inaenda naona okay sawa. So ni lazima pia hata kama nakuwa na mwanaume ambaye anaweza tukasaidiana kwenye pale ninachokifanya. Tayari nishajijenga mimi ni Lulu Diva. Nimesha invest pesa nyingi, nimesha invest. So nimeinvest mimi nitakuwa nadanganya. Kuna watu ambao wameshani support lakini nimeshatumia nguvu nyingi ya mimi kuweza kujisogeza. Kwa kweli mimi napenda sana mtu ambaye ananihudumia. Yani whatever it is, wewe hangaika na kuhangaika, swampa na kuswampa, endesha matoroli, fanya unavyofanya, lakini wewe tukikaa mezani, baby I need this, napata for the right time. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, nahitaji kupendwa, nahitaji kufeel kwamba mimi nina mwanaume. Sio eti mimi tena ndo nakuwa mwanaume afu na demu wangu namlisha.
Ambao siku hizi ni style sana. Kuna masta wengi siku hizi ambao anafanya kazi anaingiza hela nyingi sana, na anakuwa mbali na sifa ambayo umesema kwamba lazima awe ana kuhudumia kifedha na kimahitaji.
Na kila mtu anahisi hivyo.
Sifa gani nyingine ambazo ungependa kwa mwanaume?
Awe ambaye ameshika dini, hata kama hajashika sana, ila ambaye anaijua dini. Kushika dini sitaki kuongea sana kwa sababu hata Uchebe alikuwa ameshika dini, lakini sasa hizi simuelewi kakaangu, I'm sorry.
Mambo mengi tofauti tofauti.
Ni mengi, yani tofauti na jinsi ambavyo nilikuwa namjua. Nataka mwanaume ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo atakayempenda sana mama yake. Unajua mwanaume ambaye atampenda mama yake na kuthamini familia yake, lazima atakupenda na wewe.
Atakupenda na wewe.
Lakini pia natamani sana kupata mwanaume ambaye yuko very listening, very understanding, very patient. Kwa sababu gani patient? Sababu kwanza mimi maskini ya Mungu sijui niseme sina bahati, yani labda sijui, lakini sometimes watu wengi wanakuwa yani wanamuona yule Lulu wa Instagram kwenye mitandao and everything, ndo anamchukulia sasa ndo yule Lulu ambaye sasa niko naye. No, yale ni maisha yangu mengine. Na mimi hamna kitu ambacho napenda kama umekuja kwangu mimi nipende kama Lulu Abasi Sultani. Usinipende tena kama Lulu Diva. Lulu Diva yule ni wa wananchi ambaye napendwa na kila mtu. I'm for everybody. Ikija Lulu Diva I'm for everybody. Lakini nikija kwa Lulu Abasi ni wa kwako. Sasa wengine wanajichanganya.
I love that. I love that. I love that. I love. Ulivyotaja Sultan nimekumbuka. Sidhani kama ni watu wengi wanafahamu kwamba wewe na Idris Sultan ni mtu na kaka yake.
Yeah, ni ndugu kabisa yani.
Nieleze juu ya uhusiano wenu.
Mimi na yeye ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. So baba zangu wadogo na baba, kwa sababu babangu ndo alikuwa ni mkubwa kuliko wote. Ila I think mimi sikuwahi kuwa napendaga yani kuonyesha kwamba hata mahusiano yangu sijai kuwaga na shobo ya kushobokesha kwamba this is mine. Kama ni cha kwangu, yani utajua tu.
Tumeonaona pamoja lakini hatukuwa na uhakika juu ya aina ya uhusiano wenu.
Yeah, yani, yeah.
Nashukuru sana juu ya hilo.
Kuna watu walikuwa wanasema na date naye.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri hivyo. Mashemeji zake wote anawajua?
Ana jamani, swali limekaa kimtego. Kwa nini wote? Kwani usiseme wale maex wote?
Namaanisha waliopita na waliopo.
Idris anajua watu.
Anawajua watu.
No, yani.
Nimekuuliza juu ya mashemeji. Nirvana na msimu wa wapendanao, Happy Valentines, huku tukiungana na wapendanao wote duniani katika kusherehekea mwezi huu wa wapendanao, na niko naye hapa Lulu Abbas, aka Lulu Diva, tukifurahia kabisa. Moja ya vitu muhimu kufahamu kwenye masuala ya mapenzi, Lulu, ni masuala ya kujilinda na kinga. Tunafahamu kuna mimba zisizotarajiwa, tunafahamu kuna maradhi. Umeshawahi kupata ujauzito?
Yeah. Mara moja.
Mara moja. Nini kikatokea?
I think ilikuwa very sensitive. Alafu nilipata mimi nikiwa sijui kama mimi ni mjamzito. Ila nilipata overbreathe ambayo nikaenda hospitali wakaniambia kwamba inaonekana uko pregnant. Nilipata I think ni fibroids. So ilibidi niwe nakunywa dawa na kuchoma sindano kwa ajili ya hivyo.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa nilivyokuwa najitibu, bahati nzuri au mbaya na ile nini ikatoka tena, yeah.
Nikaondoka.
So once na sikuwahi kujua kama ninayo, yani mpaka nilipofika hospitali wakaniambia, nikasema oh, na imetoka, hamna namna tunaweza tukairudisha, hakuna.
Inshallah. Kuna kitu hapa.
Okay, sawa.
Unatamani mtoto lakini?
Yeah, sana.
Okay.
Yeah, I wish.
Okay.
Hata kesho.
Inshallah.
Yani hata kesho.
Inshallah.
Amen. Amina, amina.
Ulikuwa unazungumza kidogo kuhusiana masuala ya kujikinga. Unadhani hii ni muhimu kiasi gani? Unadhani vijana siku hizi masuala ya kujikinga na kukondomize na kutumia condom, uelewa unadhani umeongezeka?
I think umeongezeka sana kujikinga kwa kiasi kikubwa sana. Naona vijana wengi sana ambao wanajikinga na wanatumia kinga. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo try to be creative. Jitahidi uweze kuwa na mawazo mbalimbali juu ya hii na kutakia happy Valentines. Hello Nevanista na happy Valentines kutoka kwetu hapa Nirvana, kuungana na wewe na wapendanao wote duniani kote katika kusherehekea msimu huu wa wapendanao, ambao pia hapa Nirvana wakati tunasherehekea tunaungana nao kampuni ya DKT Tanzania, ambao wao ni watengenezaji wa kinga mbalimbali za kukulinda wewe kutoka kwenye magonjwa, lakini vile vile kulinda wewe kutoka kwenye mimba zisizotarajiwa. Nikwambie tu kwamba wameanza kufanya kazi tangia miaka ya 90, na hivyo wana uzoefu mkubwa sana. Hapa nchini Tanzania walianza mwaka 2015 na wanapatikana kwenye nchi mbalimbali duniani ikiwemo Uchina, ikiwemo Thailand, ikiwemo Uturuki, na kwa hapa Afrika vile vile wanapatikana hapa nchini Tanzania. Nimekuja hapa katika kufahamu zaidi juu ya bidhaa zao, kufahamu zaidi juu ya historia yao na namna ambavyo wanajitofautisha na watengenezaji wengine wa kinga. Karibu sana.
Mwenyeji wangu ni Miss Emma Saronga, yeye ni meneja wa mauzo hapa DKT Tanzania, na nakuja hapa kama kufahamu zaidi. Emma, happy Valentine's.
Happy Valentine to you, Deo. How are you?
Very good, thank you. Msimu mzuri kabisa huu Emma. Mimi napenda sana msimu huu kwa sababu ni msimu wa kuonyesha malavidavi tena.
Kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Sisi hapa Nirvana tunafurahi sana kuungana na DKT Tanzania kama washirika wetu katika msimu huu.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Sasa DKT kama kampuni ilianza miaka mingi sana, lakini hapa Tanzania imeanza mwaka 2015 katika kutengeneza kinga kama ambavyo tumesema hapo awali dhidi ya magonjwa, dhidi ya mimba zisizotarajiwa na kadhalika. Lakini nini zaidi unaweza kutueleza juu ya kazi ambazo mnafanya?
DKT Tanzania ndio tumeanza mwaka 2015 hapa Tanzania kwa dhumuni kabisa la kutoa huduma za afya ya jamii kwa upande wa uzazi wa mpango pamoja na kujikinga na magonjwa hatarishi yanayotokana na kujamiiana. Hivyo basi tuna bidhaa zetu ambazo zinahusika na masuala haya ya afya ya jamii. Tuna condoms, tuna pills, tuna vitanzi, yes, pamoja na niseme ni huduma pamoja ya seminar, niseme information kuhusiana na uzazi wa mpango kwa ujumla, kuelimisha jamii zaidi.
Vidonge. Kuelimisha jamii zaidi.
Labda niseme tu kwa upana, katika bidhaa zetu tulizonazo kwenye upande wa condom, tuna Kiss Condom ambayo ni brandi mpya kwa sasa. Tuna Fiesta Condom, tuna Bull Condom, tuna pills zenye brandi ya Trust ambapo kuna emergency za dharura pamoja na za majira. Tuna vitanzi, tuna vijiti, vyote hivyo ni kwa ajili ya kujikinga na afya ya jamii. Yes.
Okay, vizuri sana. Na kwa kweli mmekuwa mmefanya kazi nzuri sana kwa sababu tayari tunaambiwa kwamba statistics, yani zile takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi nchini Tanzania yameshuka kwenye upande wa ukimwi na mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuweza kuepusha mimba zisizotarajiwa kwenye familia mbalimbali. So it's really really good what you guys are doing. Umetaja hapo brands mbalimbali ambazo mnatengeneza ikiwemo Fiesta Condoms, ikiwemo Bull Condom kwa majemedali kama mimi, lakini vile bidhaa kama Trust. Unaweza kuniambiaje hizi zinatofautianaje na bidhaa yenu mpya kabisa, mtoto wenu mpya wa Kiss Condom ambao ndo kwanza imeingia sokoni?
Kwanza ukiangalia jina lake lenyewe Kiss, ukiangalia logo yake, jinsi jina hiyo ilivyotengenezwa, ukiangalia rangi yake, vyote ni kwa ajili ya kumvutia mwanamke. Kwa sasa hivi Watanzania tumekuwa na uelewa mpana, wanawake pia wanaweza wakaingia kwa duka wakanunua condom kwa ajili ya kujali afya zao. Sasa Kiss Condom kwa kweli ukiiona pale ikichanganywa na nyingine, kama ni mwanamke ameingia kwa duka, lazima ataichagua Kiss kwa sababu ya vile ilivyo. Na pia imetengenezwa kabisa kwa ustadi, ni laini sana na ina kilainishi cha kutosha kwa ajili ya kuburudisha.
Na inapatikana wapi Kiss Condom kwa mtu ambaye angependa kutumia bidhaa hizi pamoja na bidhaa nyingine za DKT kama vile Fiesta, kama vile Trust, kama vile Bull na kadhalika?
Kiss Condom inapatikana kwenye maduka ya dawa, I mean pharmacies, na pia inapatikana kwenye maduka ya rejareja, maduka ya mangi ya kawaida, kwenye supermarket, maduka yoyote yanayouza bidhaa za kawaida hizi utapata Kiss Condom.
Tunaita fast moving goods.
Fast moving goods, yes.
Yeah.
Mpaka mtaani utaikuta na ni kwa bei rahisi ambayo inafikika na Watanzania wote.
DKT Tanzania kama organization, kama taasisi ina misingi ipi ambayo mmejiwekea? Kwa sababu najua mmefanya kazi nzuri sana miaka 6 hivi sasa hapa Tanzania, lakini ipi ni misingi ya DKT Tanzania?
Misingi yetu mikubwa kama DKT Tanzania ni kutoa huduma hizi za afya ya jamii, na mimi ni uzazi wa mpango pamoja na kujikinga na magonjwa hatarishi ambukizi. Tumeweka msingi wa kuangalia kwanza ubora, kwa sababu yes, huduma zetu zote, I mean, bidhaa zetu zote ni za ubora wa juu sana.
Quality.
Ukilinganisha hata na bei yake ambayo tunauza haziingiliani, basi tu kwa sababu kampuni yetu iko hivyo, si ya profit. Lakini tumezingatia ubora na tumezingatia pia kuwafikia Watanzania wote. Kwa hiyo ndio maana tuko kwa bei ambayo ni affordable.
Kiss Condom Tumeongelea kuhusiana na namna ambavyo inakuwa extra lubricated, yani inakuwa ina kilainishi zaidi, kinga nyingi, condoms nyingi, na hivyo kukua na kumfanya mtu aweze kustarehe zaidi. Lakini mbali na hiyo vile vile Kiss Condom inawezaje kujitofautisha na condom nyingine? Kwa sababu of course tayari mnasema kwamba laini kama hariri, as soft as silk, lakini nini zaidi inawezaje kujitofautisha na condoms nyingine?
Okay, Kiss Condom tumeitengeneza kwa mandhari ya kumfurahisha mwanamke zaidi. Kwa hivyo ukiangalia jina yake hivyo Kiss, ukiangalia rangi yake ni kwa ajili ya kumvutia mwanamke. Na pia imetengenezwa, imewekwa kilainishi cha kutosha kwa ajili ya kufurahisha. Zaidi ya yote, Kiss Condom kati ya kondom zetu tulizonazo DKT Tanzania, yenyewe Kiss Condom imepitishwa kiwango cha kimataifa na WHO. Kwa hiyo ni kondom ambayo ni ya kujivunia kama sisi DKT, na pia ni salama na nzuri kwa Watanzania kutumia.
World Health Organization wamepitisha kondom hii ya Kiss kama ni kondom bora. Yaani sio tu inafahamika Tanzania, inafahamika duniani na shirika la afya duniani WHO limeweza kuitambua. Kweli hiki ni kitu kikubwa sana, na the fact kwamba bado inakuwa na hizo lubrication, bado inampa mtu starehe, lakini bado inamkinga katika viwango vya kimataifa ni kitu kizuri sana hiki. Kiss Condom mwenyewe anakuambia laini kama hariri, as soft as silk, kwa unafurahia kabisa. Na kwa kweli mimi nakushukuru sana Emma kwa kutukaribisha hapa, na kushukuru sana kwa kutupa maelezo hayo mazuri kuhusiana na Kiss Condom, vile vile kuhusiana na DKT Tanzania kwa ujumla, na kwa pamoja kuweza kusherekea msimu huu. Sisi pamoja tunasema happy Valentine's.
Valentine.
Hello na karibu kwenye Fashion News, ambapo hapa ndio mahali pake linapokuja swala la mambo ya kabatini, yani fashion. Huu ni mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi, na hapa Nirvana tunasherehekea mapenzi mwezi mzima. Sasa namna ya kusherehekea mwezi huu, mbali na kula mlo romantic kabisa kama ambavyo nilimtoa Bibi Lulu Diva usiku wa leo, basi kwenye mavazi pia kuna shughuli haswa tena sana. Bibi Nandy African Princess, hivi karibuni mwanamuziki huyu tumemwona na kijivazi chake matata chenye rangi nyekundu, staili kama ya kijumpsuit hivi, yani kanyela mumu nyekundu, akivalia na kofia. Kanyela mumu hii ina kimkanda na kofia yake pia ina kimkanda. Sasa bana, tulivyoangalia angalia na kupepesa pepesa, si tukashtuka. Tunahisi bibie aliiga mwonekano huu kutoka kwa mwanamuziki Beyonce Knowles wa Marekani. Hebu angalia mwenyewe, tusiongee tu kwa maneno. Wewe waonaje? Mpaka kofia, mabega, yani kila kitu kasoro kwa chini tu. Na sasa unampa maksi ngapi Bibi Nandy kwa kugeza huku? Ameweza kumgeza vizuri Queen B au vipi? Geza geza mchezo wa gereza ati. LOL. Asante kwa kuwa na Nirvana wiki hii tukiwa naye mwanamuziki Lulu Diva Divana ambaye akiwa akizungumzia kuhusiana na maisha yake ya kimapenzi. Unakubaliana na yeye kwamba hakuna mapenzi bila pesa? Tutumie barua pepe kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricaTV na Facebook EastAfricaTV. Mimi ni Deogratius Kitama, mpaka Jumanne ijayo saa 3 kamili usiku. Ungana na sisi kwenye onyesho la Lady in Red 2021. Nirvana inaletwa kwako na Guinness Smooth
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing.
pamoja na Kiss Condoms.
Kiss Condoms. Just kiss it.